Fundisho kubwa la mwanamke aliyekatwa mikono na mumewe kwa kutopata mimba. Mwandaji wa makala haya ni Evan Stambuli na mitandao, mimi ni Salma Hamim. Kama kuna habari iliyojaa mafunzo kwa wanaume ni hii ya Jackline Mwende ambaye alikatwa mikono yake na mumewe na habari yake kuandikwa na vyombo mbalimbali vya habari likiwemo gazeti la National la Kenya baada ya mahojiano akiwa kijijini kwake Kathama. Ni habari iliyotikisa, lakini nilipoisoma ilinifanya nisiwe mchoyo, nikaona nikuletee na wewe ambaye huenda hujawahi kuisikia. Mwanamke huyu alikatwa mikono na mumewe kwa madai ya kwamba hashiki mimba. Lilikuwa ni jambo la kusikitisha kwa wananchi nchini Kenya, lakini ni fundisho kwa wanaume wote duniani, kwani baada ya kuachana na mwanaume huyo, Jackie alipata ujauzito. Baadaye akazungumzia jambo hilo na kufichua siri. Alikiri kwamba alikuwa na mpango wa kando baada ya mumewe kumwacha na alikatwa mikono na mume huyo siku 3 baada ya kushika mimba wakiwa wametengana na mumewe, ingawa hawakuwa wametalakiana rasmi. Habari kwamba Jackline Mwende ni mjamzito zilienea kwa kasi kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii nchini Kenya, ikizingatiwa kuwa alipata majeraha mabaya baada ya kushambuliwa na mumewe wa zamani kwa kutozaa. Jackline alionyesha majeraha aliyopata kutoka kwa mumewe kwa kutozaa, lakini alimpata wanaume kutoka Kisii akawa rafiki yake wa karibu. Habari yake kwamba amepata mimba iliwafanya Wakenya kupigwa na mshangao kwa sababu mumewe alimkata kwa upanga mikono yote miwili na kumwacha na majeraha mabaya kichwani. Hadi tunapoandika habari zake, mwanamke huyo amekuwa hasikii, yaani ni kiziwi wa sikio moja. Yote haya ni kwa sababu ya kutuhumiwa kuwa hazai. Ilisemekana kuwa mumewe Joseph Ngila ndiye aliyekuwa na matatizo ya kiafya ya kumtungisha mwanamke mimba, matatizo ambayo yangeweza kutibiwa. Sasa Mwende amezungumzia ujauzito wake na anakiri alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na rafiki wa karibu, lakini alikataa kutaja jina lake. Siku moja kabla nilionekana na baba wa mtoto niliyekuwa naye tumboni. Tulikuwa tukitafuta malazi mjini Machakos kwa sababu sikutaka kumleta nyumbani kwangu kwa kuwa aliyekuwa mume wangu tulishatengana. Nilikuwa naishi peke yangu kwa sababu mume alikuwa ameondoka nyumbani miezi 3 awali. Kuna siku alikuja na kunishambulia kwa panga na kunisababishia matatizo makubwa ikiwemo kukatwa mikono, alisema Jackline. Aliongeza kuwa hana masikitiko yoyote kwa kuwa na mpango wa kando ama mchepuko, kwani ndiye aliyechagua kufanya hivyo kwa sababu ya kutamani sana mtoto. Wabunge wanawake pamoja na wahisani walimfuata mwanamke huyo, ambapo Seneta Sonko aliahidi kumpa shilingi za Kenya 50,000 kwa yeyote atakayemkamata mume huyo aliyefanya ukatili huo. Hata hivyo, mwanaume huyo alikamatwa na kufikishwa mahakamani. Kisa chake kilishtusha taifa zima, kwani kilikuwa cha aina yake na kudhihirisha jinsi dhulma za kinyumbani zilizofikia kiwango cha hatari. Mke wa gavana wa Machakos Alfred Mutua anaitwa Lilian Nganga alikuwa msaada kwake wakati wote na kumuunganisha na wahisani ambao walifadhili matibabu yake kwa gharama kwa shilingi milioni 10 za Kenya ili Jackline Mwende awekewe mikono bandia. Kuonesha kuwa Mungu hamtupe mja wake, watu mbalimbali wakiwemo wabunge na viongozi wengine walimchangia kisha kumjengea nyumba, ambapo ilifikia wakati walimkabidhi nyumba iliyokuwa na vyumba 4 vya kulala pamoja na duka lililojaa bidhaa za kuuza. Hata hivyo, amewashukuru wale wote waliomsaidia katika sakata lake ambalo lilimkumba na kumfanya kupata kilema cha maisha.
Tukio la Jackline limekuwa likichukuliwa kama fundisho kwa baadhi ya wanaume Bongo ambao wamekuwa wakiwatuhumu wake zao kwa ugumba hata pale ambapo wao ndio chanzo cha tatizo. Hivi karibuni kuliibuka mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii, ishu kubwa ikiwa na wanaume kupewa elimu ya kucheki afya zao kabla ya kuwatuhumu wake zao kwa kutoshika ujauzito. Neno la wazi kwako mwanaume, ikiwa mkeo hapati mimba, ni vyema wote mkaenda hospitali kufanyiwa vipimo, kwa sababu inawezekana mwenye matatizo ni wewe mwanaume. Hili ni jambo zito na tujifunze wote. Mwisho wa makala haya. Mwandaji wa makala haya ni Evan Stambuli, mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.